Ambayo inaweza kuwa imemkawia, imemfanya akawie, ndiyo tunaangalia. So jambo la kwanza tuliweza kuona la kwamba wanabii wa uongo lazima wakue katika ulimwengu ili iweze kudanganya watu, ndiposa Mungu aweze kujua watu wake. Glory be to God. Mungu aweze kujua watu wake, wale ambayo wamesimama na yeye. So wakati wadanganyifu wamekuwa katika ulimwengu, maandiko yanasema la kwamba watakuja kudanganya watu, na wakisadanganya watu, wale ambayo watasimama imara kufuata njia za Bwana ndio wataweza kurithi ufalme wa mbingu, na hawa ndio Yesu Kristo atakuja kama bwana wa harusi na atachukua bibi wa harusi na ataenda na wao. Ni bibi wa harusi ni sisi watu ambayo wameteuliwa, sisi watu ambayo wanamwamini, sisi ndio mabibi zake. Glory be to God. Makanisa ndiyo mabibi za Bwana. Atakuja ili achukue mabibi zake, tuende harusi, tuweze kuenda mbele ya baba yake. Pale ndio atatuonyesha baba yangu ndio huyu. Ulikuwa unasikia tu nikisema baba baba, sasa baba ndio huyu, na sisi tuweze kuona huyo baba. Hiyo itakuwa ni furaha kuu. Wapendwa, kila mmoja aweze kutamani kufikia mbele ya Mungu Baba. Glory be to God. So wale ambayo watasimamia baada ya udanganyifu, baada ya wale watu wanakuja hata kuwa madhabahu bado wako, wanakuja wanadanganya watu, wanatoa watu katika njia. Maandiko yanasema la kwamba wanajifanya kama Mungu kwa madhabahu, na nia yao ni kudanganya watu. Maandiko yanasema la kwamba tunastahili kupima roho, tunastahili kupima roho tuweze kujua huyu ni roho wa ukweli ama ni roho ya udanganyifu. Glory be to God. So jambo la pili tukaona la kwamba neno la Bwana lazima lihubiriwe dunia kote. Lazima wasikie neno la Mungu, lazima waweze kusikia neno ili wasiseme la kwamba mimi sikuwa nasikia kuhusu huyu neno, hii neno sikuwa nasikia kuhusu huyu Yesu Kristo. Hata huyu Yesu Kristo hatumjui, hatujui vile anafanya kazi. Glory be to God.
Hallelujah.
So neno likisafikia dunia kote, ili wale ambayo wanapuuza wataendelea kupuuza tu, lakini wale ambayo wataliamini neno wataendelea kuliamini neno. Kama nyakati za mwisho katika Revelation 21, maandiko pale inasema la kwamba wacha wale ambayo wanadhulumu waendelee kudhulumu tu. Wacha wale ambayo wanakuwa moto waendelee kukua moto, wale ambayo ni vuguvugu waendelee kukua vuguvugu, wanayofanya dhambi waendelee kufanya dhambi. Lakini wale watakatifu, endeleeni kukua watakatifu, kwa sababu watakatifu peke yao ndio watamuona Mungu Baba. Watakatifu peke yao. Glory be to God.
Hallelujah.
Wale ambayo wanaendelea na dhambi, wacha waendelee. Hata maandiko inasema waendelee na waendelee zaidi. Wacha niwasomee hapo Revelation 21. Waendelee zaidi. Hizi nyakati za mwisho Mungu anachagua walio wake. Kwa hivyo unapodanganywa, oh, lazima uonje kidogo, oh, lazima ufanye dhambi kidogo, usikuwe mwaminifu.
Mwaminifu sana. Hiyo ni udanganyifu. Glory be to God. Hiyo ni udanganyifu. Wewe jaribu kufanya vile unaweza. Jaribu tu. Unajua kukua utakatifu ni ngumu, lakini unajaribu kwa sababu Mungu huangalia watakatifu. Mungu huangalia watakatifu. Nisamee 21. Revelation 21 from verse 10 ndio maandiko yanatuambia, there he told me, huyo ni Yohana ndio aliona hii ufunuo na akaambiwa, do not seal up the words of the prophecy of this book. Do not seal up the words of the prophecy of this book, because the time is near. Wakati iko karibu, wakati ambayo Yesu Kristo atarudi iko karibu. So akaambiwa usifunge neno lolote ambalo limeandikwa katika hiki kitabu, lazima zifunuliwe. Yale ufunuo yote ambayo wanabii walifunua lazima zikuwe sawa. Glory be to God. Lazima zifunuliwe. So tu akaambiwa usifunge maneno yote ambayo iko kwa hii kitabu, kwa sababu saa iko karibu. Let him who does wrong continue to do wrong. So unapoambiwa la kwamba wacha watenda dhambi waendelee kutenda dhambi, sasa hilo neno linatuambia nini? Linatuambia nini wapendwa? Si linatuambia ukitaka kufanya dhambi, kama moyo wako iko kwa dhambi, wewe endelea tu, lakini itakuwa ni ole wako. Halo, sijui mimi ndio naelewa hapo peke yangu. Brother Chris, hapo inatuambia nini? Wale ambayo wanafanya dhambi, wanafanya makosa, waendelee tu, endeleeni tu. Lakini kuna something behind the curtain. Umeachiliwa uendelee kwa sababu moyo wako iko kwa hiyo dhambi. Moyo wako inaangalia hiyo dhambi, unataka kuendelea nayo tu. Kama ni kukunywa, unataka kuendelea nayo tu. Ndio maandiko sasa inasema la kwamba wacha wenye dhambi waendelee kufanya dhambi zao. Let him who does wrong continue to do wrong. Let him who is vile continue to be vile. Let him who does right continue to do right. And let him who is holy continue to be holy. So kiwanja ni chetu. Wewe moyo wako inataka kukue upande gani? Maandiko yanasema wanayotenda haki peke yao ndio watamuona Mungu Baba. Wanayokuwa watakatifu peke yao ndio watamuona Mungu Baba. Na hawa ndio wakati Yesu Kristo atakapokuja, bado kidogo amekawia, hawa tu ndio watachukuliwa waende kumuona Mungu Baba. So wanayosema la kwamba wewe fanya dhambi kidogo, hawa ni wadanganyifu. Kuna mwingine niliweza kusikia anasema la kwamba kuna preacher mwingine alisema la kwamba lazima uache nafasi ya dhambi. Unaweza kuwa mtakatifu 70%, lakini 30% uache kidogo Ili usikuwe mtakatifu sana. Uache hiyo dhambi kidogo, kama ni kudanganya, umpatie nafasi udanganye. Na kwa udanganyifu Mungu anasema nini? Mungu hataki udanganyifu. Kwa usharati Mungu anafanya nini? Kama wakati huu usharati ni mingi, hata watu hawajali kufanya usharati. Watu ni mingi, shetani ameingiana na usharati na anaingiza watu hata kwa madhabahu, mabishop, ma whatever. I'm sorry to say that because it is true. Glory be to God. Kuna mama mwingine ni rafiki wa bishop na ananena tu hadharani, yeye hawezi wacha hiyo kanisa kwa sababu yeye ni rafiki wa bishop. Hiyo sasa tunaelekea wapi? Na wale ambayo wako chini ya huyo bishop wanaelekea wapi? Wanafundishwa nini kuhusu ufalme wa mbingu? Glory be to God. So imesemwa la kwamba wakutenda dhambi waendelee, wakufanya haki waendelee kufanya haki, wakukuwa watakatifu waendelee kukuwa watakatifu. Hapo chini inasema blessed are those who wash their robes, that they may have the right to the tree of life and may go through the gates into the city. The city, the kingdom of God, only those who wash their robes. Wale ambayo wamesafisha moyo wao, wamekuwa watakatifu. So wapendwa, tusidanganywe. Wadanganyifu wako wanasema onja onja kidogo, wanaleta maandiko ambayo iliandikwa, wanasema kwa nini pale Petro alisema ya kwamba onja kidogo ili iweze kuponya nini yako, tumbo yako. Hayo yote ni udanganyifu. Glory be to God. Wanatafuta maandiko ambayo inawafavor na wataki kudwell katika ukweli wa Mungu, ukweli ambayo inatupeleka kwa ufalme wa mbingu. Mimi ninataka kuambia, yes, kukuwa mtakatifu sana inaweza kuwa ngumu, lakini moyo wako iweze kujaribu, uweze kujaribu. Hata Mungu akikuangalia anaona la kwamba moyo wako inatamani kukuwa mtakatifu mbele yake, lakini all of a sudden jambo ambalo haujui, jambo ambalo inakukujia tu kwa ghafla, unaweza fanya dhambi. Na usifanye dhambi ya ile ambayo unajua naenda kufanya dhambi. Glory be to God. Yes, we are not so perfect before God. Vile maandiko yanasema la kwamba wanayosema ni watakatifu sana wanajidanganya. Sijui kama ndio hiyo Bishop aliimaanisha. Lazima tukue watakatifu ili tuweze kukutana na Mungu wetu. Tujaribu. Let's try it. Let's try it. It can be hard. Inaweza kuwa ngumu, lakini tujaribu. So neno la Bwana lazima lihubiriwe dunia kote, ili watu wasiseme la kwamba hawajasikia neno la Bwana likihubiriwa. Tumesikia hata kwa runinga neno la Bwana linahubiriwa, hata kwa redio, hata kwa simu yako, uko kwa simu unahubiriwa. Unakuta la kwamba wengine badala waangalie pali neno la Bwana linahubiriwa, wanaangalia tu sarakazi ambayo iko kwa TikTok, iko kwa WhatsApp, Facebook. Jambo ambalo iliniweza nitoke Facebook ilikuwa ni la kwamba ukinena jambo la Mungu mahali pale, hakuna mtu anaweza like. Lakini ukiandika sarakazi zako au ufanye masarakazi zako mahali pale, wengi unapata like. So dunia tunaelekea wapi?
Dunia tunaelekea wapi? Unakuta la kwamba mtu akileta masarakazi zake anacheza mchezo hata hakuna mwelekeo. Like, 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 like. Lakini ukinena neno la Mungu kidogo hapo unene na upost, like yako ni mbili tu. Kwa sababu gani? Shetani amenyakua mioyo ya watu. Tuko pamoja wapendwa? Lazima tujiadhari. Lakini neno la Bwana lazima liwafikie. Wapende wasipopenda, lazima wajue neno la Bwana. Wakipuuza, wapuuze tu. Kuna wale ambayo watapuuza neno la Bwana, hawatataka neno la Bwana liweze kuwafikia. Kuna rafiki yangu mwingine na muitanga san wangu, yeye anajua neno la Mungu. Jana ndio alikuwa ananiambia kuna siku mzee mwingine alimuita ili aende ambebe, ako na pikipiki yake, na anapoenda, na siku hiyo alikuwa na Bible ameweka juu ya nini? Juu ya pikipiki. Huyo mzee anapoona hiyo Bible juu ya pikipiki, anamuuliza, sasa Bible ni ya nini? Kwa nini unabeba Bible? Anamwambia Bible ni neno la Mungu, na hiyo neno la Mungu ndio imeniweka na hata ndio itanifanyia, itanisaidia hata nikupeleke pale unaenda. Huyo mzee akamwambia hapana, kama uko na hiyo Bible means utanibeba. Na akatoka akaenda kupanda pikipiki ingine. So dunia inaelekea wapi? Glory be to God. Si ati la kwamba huyo hajasikia neno, amesikia lakini amepuuza. Wengi sahii wamesikia neno la Bwana, wanasikia Yesu Kristo yu karibu kurudi, lakini bado wanaendelea tu kwa dhambi zao. Maandiko yanasema waendelee, lakini tayari wamesikia neno, hawatasema la kwamba hawajasikia. Jambo la tatu tuliweza kuona la kwamba Waisraeli watapokea wokovu, wataweza kuokolewa mara tena. Wakati Yesu Kristo alirudi, waliweza kupuuza wokovu, na hawa Wayahudi wenyewe ndio waliweza kumsulubisha nani? Yesu. Waliweza kumkataa. So wachache ndio waliweza kumfuata. Ilikuwa imefikia wakati Yesu anatembea akihubiri Injili, wengine walikubali. Lakini wakati alinena neno la ukweli, lazima mkule mwili yangu na mkunywe damu yangu, ndio mtakuwa wafuasi yangu kamilifu. Akasema no, no, kama ni hivyo sasa hii wokovu tumeachana nayo. How can we eat your flesh? How can we drink your blood? Na maandiko hapo kwa Yohana inasema la kwamba waliweza kuachana na Yesu wakarudi nyuma. Yesu akabaki tu na wanafunzi 12. Glory be to God. Na 12 mmoja pia mwisho yake akamsaliti. Na hawa 11 ndio wakaendelea na Injili. Injili ikaenea na ndio imefanya ili sisi ambayo ni wakati huu watu ambayo hawakumuona Yesu Kristo wanakubali na Yesu Kristo na wanamwamini Yesu Kristo. Kwa ajili ya hawa wanafunzi ambayo walibakia 11. Glory be to God. So hawa Waisraeli ambayo walibakia watapata wokovu. Hiyo sitarudia kusoma vile niliwaambia uandike Warumi 11:25 to 26, uandike Isaya 11 haya 11 mpaka 12. So ya nne pale tuliachia ni la kwamba Kila kitu kilioandikwa kwa maandiko haya, hii kitabu lazima lipite. Chochote ambacho kimeandikwa hapa lazima itatimia. So Mungu mwenyewe ndio anajua kiwango gani imeshatimika na gani bado imebakia. So yale ambayo yamebakia Mungu mwenyewe anajua. Sisi tunaona tu vile maandiko yanatuambia la kwamba dunia kutakuwa na mtigizo. Tunaona la kwamba wafalme watapigana na wafalme. Tunaona dhoruba yanakuwa hapa na pale, lakini kiwango ambacho kimefanyika Mungu ndio anajua. Glory be to God. So all the things will be fulfilled. Tuangalie Daniel 12:1 to 15. Danieli 12 kwa haraka tu. Daniel is after Ezekiel.
Daniel 12 verse.
From verse 1. Ni andiko refu. Tuanzie tu there from verse 1. Maandiko yanasema, ama umefikia hapo? At that time, Michael, the great prince who protects your people, will arise there. Yani at that time, at the end time. At the end time, Michael the Great will appear. Huyo ndio ataweza kuokoa watu. Will be a time of distress such as has not happened from the beginning of nations until then. But at that time, your people, everyone whose name is found written in the book, will be delivered. Multitude who sleep in the dust of the earth will awake, some to everlasting life, others to shame. Hebu sikia hivyo. Wale ambayo walikuwa wamelala, wengi wao ambayo walikuwa wamelala, wengine wataamkia kwa uzima wa milele na wengine wataamkia kwa aibu. Which means wanayolala kwa mkononi mwa Bwana wataamkia kwa uzima wa milele, lakini wanayolala kwa mikono mbaya, mkono ya mwovu shetani, wataamkia kwa aibu. Maandiko inaendelea kusema verse 2, multitude who sleep in the dust of the earth will awake, some to everlasting life, others to shame and everlasting contempt. Those who are wise will shine like the brightness of the heavens, and those who lead many to righteousness like the stars forever and ever. Wale ambayo wanaongoza watu kwa njia ya utakatifu, wanaongoza watu kwa Kwa utakatifu watamkia wakinini, waking'aa kama theluji ya mbinguni, sijui kung'aa, brightness or whatever. Who lead many to righteousness like the stars for ever and ever. Watang'aa kama nyota wa angani milele na milele. But you, Daniel, close up and seal the words of the scroll until the time of the end. Many will go here and there to increase knowledge. Many will go here and there to increase knowledge. Hayo ni vitu vyote ambayo lazima zitatimia. Tunaona la kwamba knowledge sahii imekuwa increase. Vitu vimeongezeka, maarifa imeongezeka, yale ambayo yanafanyika imeongezeka. So hapa Daniel aliambiwa la kwamba haya yote uweze kuifunga, na tukaona la kwamba kwa John katika Revelation akaambiwa la kwamba usifunge kwa sababu ni wakati sasa za vitu vyote ambavyo viliweza kuandikwa lazima zitimie. Glory be to God. So hapa kwa Daniel, Mungu alimwambia Daniel ufunge yale yote ambayo nimekuonyesha, lakini kwa John hapo Revelation 21 imeandikwa la kwamba sasa fungua, usifunge neno lolote ambalo limeandikwa kwa kitabu hiki, lazima zitimie. Haleluya. Then I, Daniel, looked, and there before me stood two others, one on the bank of the river and one on the opposite book. Up in the opposite bank. One of them said to the man clothed in linen, who was above the waters of the river, "How long will it be before these astonishing things are fulfilled? How long will it be before these astonishing things are fulfilled?" Yani itachukua kiwango gani ili yale yote ambayo yameandikwa mali hapa yamesemekana yaweze kutimia? Akasema, the man clothed in linen who was above the waters of the river lifted his right hand and his left hand toward heaven, and I heard him swear by him who lives forever, saying, "It will be for a time, times and half a time, when the power of the holy people has been finally broken. All these things will be completed." So tunaona amejibiwa akiuliza kwa muda gani itachukua hizi vitu zitimie, na akasema la kwamba mpaka nusu ya hizi vitu, nusu kwa nusu, na wakati nguvu za utakatifu wa watu idhihirike, yani iweze kunini. Ebu nani ako kwa kitabu cha Kiswahili hapo? Imenishinda ku nini kwa Kiswahili. So until when the power of the holy people has been finally broken, all these things will be completed. Which means our wanabii wa uongo vile wanakuja na wanadanganya watu, wanatoa watu kwa njia, na wale ambayo walikuwa wanajifanya ni holy wanakosa msimamo yao, Na wakikosa msimamo yao juu Mungu anajuanga yule ambayo anajidanganya ni mtakatifu. Anajua moyo wetu. Anajua, na hiyo ndio itareveal msimamo ya kila moja. So maandiko yanasema lazima iweze kunini? Kuonyesha msimamo yao. Wale ambayo ni watakatifu lazima wasimame na utakatifu wao. Ionekane, lazima ionekane la kwamba wamesimama. Na hiyo ndio wakati huu. Unajua Mungu anaachilia haya ili ionyeshe msimamo ya watu wake. Tuko pamoja? Kila mmoja aweze kunini? Kukuwa na msimamo. So verse 8 akasema, I heard but I did not understand. So I asked, my Lord, what will the outcome of all this be? The outcome of all this be? He replied, go your way, Daniel, because the words are closed up and sealed until the time of the end. Many will be purified, made spotless, and refined, but the wicked will continue to be wicked. Si tumeona last days, wale ambayo wataamini kukuwa watakatifu watakuwa purified, watasafishwa na watakuwa bila dhambi yoyote. Lakini wenye dhambi watanini? Wenye dhambi wataendelea kufanya dhambi zao. Which means wakati Yesu Kristo atakapokuja, wale ambayo watapatwa kama bado wanaishi, maandiko yanasema la kwamba watakatifu watachukuliwa na wenye dhambi watabaki, wataendelea kufanya dhambi zao. Glory be to God. Akaambiwa from the time that the daily sacrifice is abolished and the abomination that causes desolation that causes desolation is set up, there will be 1,290 days. Blessed is the one who waits for and reaches the end of the 1,335 days. As for you, go your way till the end. You will rest, and then at the end of the days, you will rise to receive your allotted inheritance. So, wakati Daniel aliuliza haya yote kwa sababu amesema nimeyasikia lakini sijaelewa. Na akaambiwa la kwamba haya yote yatafanyika, na wewe uweze kuenda zako. Kwa sababu gani? Utalala na utaamka wakati Yesu Kristo atakaporudi, utaamka na uta inherit your reward, utapokea reward yako. So wapendwa, sisi pia tutarajie, tuweze kutarajia reward zetu. Tuendelee tu kufanya mazuri mbele ya Bwana. Tusidanganywe ati uweke nafasi ya dhambi. Wacha dhambi ikukute tu, yani inakutanga watu, lakini usiingie ati mimi lazima nifanye hii, nifanye dhambi kidogo. Hapana. Glory be to God. So yote lazima itimie. Tukiangalia Ukiangalia katika Revelation 22 from verse 10. Revelation 22 from verse 10, pia palikuwa nasema John aliambiwa usifunge hiki kitabu. Then he told me, do not seal on the words of the prophecy of this book. So tumeona la kwamba Daniel aliambiwa la kwamba afunge kitabu kwa sababu hakuna yoyote ambayo imetimia. Lazima ifikie wakati wa mwisho ndio kila kitu kiweze kuendelea kuitimia. So hapa kwa Yohana ambayo alionyeshwa ufunuo, yeye akaambiwa usifunge ili kitabu. Do not seal up the words of the prophecy of this book because the time is near. Sasa saa iko karibu. Ndio hapo akasema la kwamba wacha wale ambayo wanafanya dhambi waendelee kufanya dhambi, wale ambayo wako na uovu waendelee kufanya, na wale watakatifu waendelee kukuwa watakatifu, wale ambayo wanatenda haki waendelee kufanya haki, kwa sababu tuko nyakati za mwisho, nyakati ambayo Mungu anapima kiwango cha utakatifu wa watu wake, na neno la Bwana lazima lifikie kila mtu. So akasema la kwamba behold, I am coming soon. My reward is with me, and I will give to everyone according to what he has done. So what have we done that can please our God? Ni nini hiyo tumefanya ya kupendeza Mungu wetu? Kama hatujaanza kufanya jambo ambalo linafurahisha Mungu, tuanzie sasa. Hii wakati tumeletewa hili neno la Bwana, tuanze. Glory be to God. Yesu anakuja kwa upesi na anakuja na zawadi ya kila mmoja ambayo amefanya vyema mbele yake. Anasema la kwamba I am the Alpha and the Omega, the first and the last, the beginning and the end. Blessed are those who wash their robes, that they may have the right to the tree of life, and may go through the gates into the city. They may go through the gates. Jesus is the gate. He is the only way. We have to pass through him. So wale watakatifu wataingia kwenye hilo lango, wataingia ili waweze kupokea zawadi yao. Maandiko inaendelea kusema verse 15. Outside are the dogs. Hapo nje kuna umbwa. Those who practice magic. Wale ambayo wana nini? Yani they are practicing magic. Yani wanafanya ishara ambayo sio ya kutoka kwa Mungu. Wanajaribu kufanya ishara ya kufuruta watu. Wanafanya miujiza ambayo ni la kudanganya tu watu. Glory be to God. So hapo nje ujihadhari na watu ambayo wako nje, kwa sababu huko nje kuna umbwa wadanganyifu, wale ambayo wanadanganya watu, wanafanya ishara ambayo sio la kutoka kwa Mungu. The sexual immorality, the murderers, the idolaters, and everyone who loves and practices falsehood. Tumeambiwa hivyo. Hapo nje kuna wale ambayo washarati. Hapo nje kuna wale ambayo ni Yani wamejawa na dhambi tofauti tofauti. So wale ambayo wanajaribu kufanya mambo kama haya, tujiadhari na wao, tujiadhari. Wacha tuitishe Mungu spirit ya kukua mwangalifu, the spirit of discernment, ili tukiona watu kama hao tuweze kujua hawa ni wale ambayo wamenini, wamekuja wametokea ili waweze kutudanganya. Wapendwa, vitu vyote lazima zitimie. Vitu vya kitabu hiki lazima pali umesomea itafanyika, lazima ifanyike, na Yesu Kristo atakuja. Sisi ni kukuwa waangalifu. Sisi ni kukuwa waangalifu. Wakati wa udanganyifu tukuwe waangalifu. Maandiko yanasema la kwamba katika kitabu cha Mathayo 24, Mungu Yesu Kristo akasema la kwamba we have to be watchful nyakati hii ya mwisho. We have to be watchful. Let us be watchful and follow the ways of God. Let us be watchful. Mathayo 24, 4, 42 and 44. 24, 4. For Jesus said, Jesus answered. Hapo tunasoma Mathayo 24 verse 4. Hapo Yesu Kristo akaweza kutuambia la kwamba tujiadhari hii nyakati za mwisho, tujiadhari, tusione haya mambo yanafanyika na tunafuatana nayo. Tusione wanabii wa uongo wanafanya mambo zao naye sisi tunawafuatilia tu. Vile tuliweza kuona katika Second Thessalonians la kwamba wanayo na moyo ya kufuata hawa ni wale ambayo wanapotea. Ni wale ambayo wanapotea, wanapoteza watu wengi. Kuna maandiko inasema la kwamba wamefunga njia ili wengine wasiingie na hata wao pia hawataingia. Tuko pamoja hapo? So tujiadhari, tujiadhari. Yesu akasema verse 4, watch out that no one deceives you, for many will come in my name, claiming I am the Christ. Many will come in the name of Christ, and they will claim that they are Christ. They are doing things like Christ, but they are the people that deceives. Yeye hawa ni watu tu ambayo wamekuja kudanganya watu. Tujiadhari wapendwa, tujiadhari, tuweze kupima roho kabla tuamini. Many will come in the name of Christ, watakuja kwa ajili la neno la Yesu Kristo. Wengi wao watatoa Wakristo wale ambayo ni wameamini, watatolewa kwa njia ya Kristo na watakosa kuurithi ufalme wa mbingu. They only come to deceive. You will hear of wars and rumors of wars, but see to it that you are not alarmed. So hiyo ni warning Yesu Kristo ametuambia na akaweza kuirudia verse 42. Akairudia verse 42. Verse 42 inasema nini? Therefore keep watch. Therefore keep watch, because you do not know On what day your Lord will come. Keep watch. Kuwa mwangalifu kwa sababu haujui ni siku gani Yesu Kristo atarudi, ambayo ni Bwana wetu. Atarudi ili aweze kutuchukua. Tukue waangalifu ili tusiingiane na maovu. Akasema keep watch. Mara ya tatu akairudia verse 40, 44. So you also must be ready because the Son of Man will come at an hour when you do not expect him. You also must be ready, which means tunastahili kukuwa tayari, tukuwe waangalifu, tukimngojea kurudi kwake Yesu Kristo. Tusidanganywe. Glory be to God. Tusidanganywe. Yeye ndiyo njia ya ukweli, yeye ndiyo tunastahili kukua ndani yake. Tukiangalia First John 5, barua ya Yohana 5:18, barua ya Yohana 5:18. Leo hakuna msomi wa Biblia. It's after the letter of Peter. First John chapter 5:18.
5:18.
Tuweze kukua waangalifu. 18 to 21. Kama umefikia hapo, soma 18 to 21.
We know that anyone born of God does not continue to sin. The one who was born of God keeps them safe, and the evil one cannot harm them. We know that we are children of God, and that the whole world is under control of the evil one. We know all that Son of God has come and has given us understanding, so that we may know him who is true, and we are in him who is true by being in his Son JesusChrist. He is the true God and eternal life. Dear children, keep yourselves from idols.
That is the warning. Dear children, we are the children of God. Sisi ni watoto wa Mungu. Na tuweze kutoka, tuwe mbali na miungu. Tusiabudu miungu. Tusikaribiane na vitu ambavyo ni yani idols ni nini kwa Kiswahili? Ni images or what? Ni vitu kama miungu, yani vitu ambavyo watu wanaabudu. So tukue waangalifu, sisi ni watoto wa Mungu. Hapo maandiko imeanza kusema we know that anyone born of God does not continue to sin. Yule ambayo amezaliwa na Mungu ni wa Mungu na hastahili kuendelea kukua na dhambi. So kiwango ambacho unawachia, unaweza wachia ya kufanya dhambi, sijui tumetoa wapi.
Vile nimesema, wacha dhambi ikukute tu kwa kighafla, lakini si ati ni mazoeo yako kufanya dhambi. So tunajua la kwamba wale ambayo wamezaliwa na Mungu sio wa kufanya dhambi na hawastahili kuendelea kufanya dhambi. We know that we are children of God and that the whole world is under the control of the evil. Dunia kote imekuwa ya kufanya maovu na bado tuko katika hii dunia. Vile dunia imejawa na maovu, naye sisi watu wa Mungu tunastahili kukuwa waangalifu, tunastahili kukaa mbali na yale mabaya yote ambayo yanafanyika katika ulimwengu. Tuko pamoja? Tunastahili kukua mbali na hayo vitu. We know also that the Son of God has come and has given us understanding so that we may know him who is true. So tunajua la kwamba mwana wa Mungu ashakuja, vile Yesu Kristo alikuja na ametupatia neema, uwezo ya kujua ukweli, na tunajua ni nani anasema ukweli na nani anasema uongo. Tunajua. So yule ambayo amezaliwa na Mungu lazima ajue ni nani anasema uongo na ni nani anasema ukweli. Tunastahili kuelewa hayo yote ambayo yamesemwa mahali hapa, so that we may know him who is true and we are in him who is true. We are in him. We are in Jesus Christ. Wakati tumekubali Yesu Kristo, tuko ndani yake na yeye ako ndani yetu. So tunastahili kujua yule ambayo anasema ukweli ama anasema uongo. Tusidanganywe tu kwa urahisi tu. Glory be to God.
Hallelujah.
We are in him who is true, even in his Son, Jesus Christ. He is the true God and eternal life. Yesu Kristo ndio Mungu ya ukweli na yeye ndio njia ya uzima wa milele. Wanayomwamini Yesu Kristo watapokea uzima wa milele. So wapendwa, tuweze kujiadhari. Tuweze kujiadhari maisha hii tunaishi nyakati huu. Lazima ukuwe mwangalifu. Vitu zingine zitatutoa kwa njia za Bwana. Mambo mengine yatatutoa kwa njia za Bwana. Lakini heri yule ambayo amebaki kukua mwangalifu. Tukikuwa waangalifu, hakika hii uzima wa milele ambayo Yesu Kristo ametuahidi tutaweza kufikia. Yule tu ambayo hataki kuingia mahali pale ndio ataweza kosa kuingia na ataendelea kufanya dhambi zake. Wengine wamejiachilia kwa dhambi, wanasema la kwamba mimi wacha niserekee, niendelee kufanya dhambi kwa sababu najua la kwamba mwisho yangu ni jehanamu. So ukiwa moyo ya kufanya dhambi, basi unastahili kutoka nje, ujiunge na maumbwa ambayo wanafanya dhambi huko nje, ili mwisho yako ujue la kwamba unaenda jehanamu. Na kama uko ndani ya Yesu Kristo, wapendwa, tujaribu. Wacha dhambi ikupate tu, dhambi inakujanga, lakini tujaribu. Glory be to God. Narudie, tujaribu. Hatujafika kiwango Ambacho Mwenyezi Mungu anatutakia, lakini tujaribu. Paul akasema la kwamba I'm pressing on. Tunajua Paul alikuwa muaji, na wakati alipokea Yesu Kristo akawacha yote na akasema katika Wagalatia la kwamba hii maisha yangu ambayo ninaishi katika mwili naishi kwa ajili ya Yesu Kristo, na sio mimi ninaishi bali na ni Yesu. Wacha tujihadhari wapendwa, tusiingiane na dhambi kama tunajua. Wacha dhambi ikukute tu, kwa sababu dhambi inaweza kukuta kama haujui. Tuseme la kwamba ulikuwa unatembea kwa barabara, mtu atoke from nowhere na aweze kusukuma na uweze kuanguka, ulimi yako inaweza kuteleza na umtukane, na hiyo ni dhambi ambayo haukupangia kumtusi. Glory be to God. Wacha dhambi ambayo hujapangia. Vile Daudi yani alikuwa anafanya mambo ambayo hata alikuwa anaona ni kama iko sawa, lakini kwa Mungu haikukuwa sawa. Na anapogundua amefanya dhambi, angerudiana na Mungu na aombe msamaha, na Mungu angemsamea, na hakuwa anarudiana na dhambi ambayo alikuwa anafanya. Glory be to God. So Mungu akamhesabu haki, na yeye ni mmoja ambayo wameteuliwa. Wakati huu wengine wanasema la kwamba wakiangalia Agano la Kale wanaona kama wakina Daudi, kama wakina Hosea, kama nini, ati walikuwa wanafanya dhambi na wamehesabiwa haki. Hawa pia wanaendelea tu kufanya dhambi kama wanajua ati nitafanya dhambi nirudi niweze kutubu. Dhambi ambayo unafanya kama unajua ni bahati sana Mungu akusamee. Glory be to God. Itakuwa ni bahati na itakuwa ni neema. So tukue waangalifu. Tumefika nyakati za mwisho, na nyakati huu ya mwisho tunastahili kukua waangalifu sana kama tunataka kuingia pale Yesu Kristo alitangulia kutujengea. Kama kuna swali, umesikia jambo na haujafahamu, Daniel pia alisikia neno lakini halikufahamu na akaweza kuuliza. Unaweza kuuliza ili tuweze kuingia katika kipindi kingine. Kuna mwingine anaweza kuwa na swali? Kama hakuna, wacha tuombe. Baba wetu, wewe ni Mungu mkuu, O King of Glory. Tunaliinua jina lako Bwana. Hakika Bwana unatuwazia mema, O dear Father. Unatuwazia makuu, O King of Glory. Hautaki hata kiumbe chako hata kimoja kibaki bila kuingia katika ufalme wa mbingu. Lakini kwa ajili la moyo wetu kuchagua njia ambayo sio yako, ndio inafanya Bwana tunakuwa mbali na wewe. Baba Mtakatifu, vile umetufunulia haya maandiko, O dear Lord, tumerudia na tunaomba la kwamba utusaidie Bwana, tusiingiane na dhambi zaidi, O dear Father, tusifuate dhambi sana Jehova, kwa sababu tunakuwa katika nyakati za mwisho, nyakati ambayo ulinena na Yohana Mtakatifu la kwamba yote ambayo yaliweza kuandikwa ifunuliwe, O King of Glory. Naye yote yanaendelea kufanyika. Wanabii wamekuwa wengi, hata wanakaribiana na sisi, O dear Father, Wengine wanatupinga, wengine wanajaribu kutoa watu wako kwa njia. Baba, naomba Mungu wetu mtakatifu uweze kuongoza walio wako Bwana. Baba, waweze kuwafunulia macho, oh dear Father, waone ili wasidanganywe kwa urahisi katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, tunaombea watakatifu wote nchi nzima, oh dear Father, wakuwe waangalifu, wakuwe katika njia ya kumcha jina lako, wakuwe tayari wakati Yesu Kristo atakaporudi aweze kuwapata wakiwa watakatifu. O King of Glory, umetufundisha la kwamba watakatifu watakuona, na ukasema la kwamba wanayofanya dhambi waendelee kufanya dhambi, na ole wao, kwa sababu watashaga meno na watakuwa na kilio tele. Bwana, naomba kwa watu wako usiwawachilie Baba, uweze kuwainua, uweze kuwapatia nguvu maradufu. Wewe ni Mungu ambaye anaongeza nguvu ya wanao, oh dear Father. Tusifuate hii njia kwa mzaha tu, tusikae kwa makanisa kwa njia ya kupendeza binadamu, lakini tukue Bwana tukifuata neno lako katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Amen. Thank you Jesus. Basi tupigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuweze kukaribisha dada wetu ambaye anakuja kutuongoza kwa ibada ya leo. Tupigie Bwana makofi.